Unajua Jay, mimi nimepata wazo moja hivi. Wewe ni rafiki yangu. Na sasa hivi ninakuona una matatizo, changamoto za hapa na pale ambazo zinakukabili katika maisha yako. Sasa mimi wazo langu ni kwamba ile simu wewe niuzie tu. Niuzie, nikupe pesa, alafu uendelee kutatua matatizo yako taratibu taratibu.
Davis, aliyo kwamba mimi nataka kuuza simu yangu nani? Au unadhani ni kiasi gani cha pesa ambacho utanipa baada ya mimi kukuuzia simu kitaweza kutatua matatizo yangu yote, nibaki sina matatizo kabisa? Yaani kama kweli ungekuwa ni rafiki, basi ungenisaidia bila kuweka mimi simu bondi. Lakini mpaka nimekubali kuweka simu bondi ni kwa sababu nina matatizo. Alafu tatizo nilokuwa nalo lilikuwa ni tatizo gumu zaidi kuliko hata hiyo simu. Alafu sikia Davis, mbona umeingia tamaa ghafla hivi? Kwa sababu simu tulikubaliana ndani ya wiki moja nikurudishie hela yako. Sasa hivi siku mbili tu.
Ni katika kusaidiana. Katika kusaidiana. Na mimi hili sala siwezi nikakuachia wewe peke yako ukapambana nalo. Wakati pale umechukua pesa kidogo tu. Ungeweza kuchukua pesa nyingi. Haba na haba hujaza kibaba. Lakini sasa kwa jambo hili linavyokwenda kwa 30,000 huwezi ukatatua tatizo. Utaweza kutatua tatizo kwa shilingi 30,000?
Davis, nimekuja kugundua sio mtu mzuri kwangu. Kwa sababu huko sio kunisaidia. Kama unaweza kupata tamaa ya kutaka kununua vitu nilivyokuwa navyo, ni kwamba unataka unididimize mimi niwe chini. Na huo sio urafiki ndio unazungumzia mimi hapa. Sasa sikia nikwambie kitu. Sijashindwa kukulipa hela yako. Tubaki kwenye makubaliano yetu yale yale. Tusubiri mpaka wiki iishe, nikishindwa kukulipa ndo tuje tuongee mambo mengine. Lakini leo ni siku ya pili tu umeingia na tamaa. Nataka nikuelekeze kitu. Kama hiyo simu umeipenda, mimi nimeipenda mara 100 zaidi. Na ndio maana nilidiriki kutoa pesa yangu mfukoni na kwenda kuinunua. Sijui umenielewa?
Jay, mimi naona mbali. Mimi naona mbali sana. Kwa jinsi unavyoelekea huku mbele, mwisho wa siku utashindwa kushindwa kurudisha pesa. Mimi nakupa riba kubwa sana. Unaona? Na sidhani kama ni sahihi kwa watu kama sisi kuwekeana vikwazo kama vya hivyo. Ni afadhali pale ungeongeza pesa kidogo. Sasa kama unaweza kutoa riba ya shilingi 70,000, kwa nini usiuze tu simu, uchukue tu pesa? Ili kuepusha magomvi ya urafiki baina yangu mimi na wewe. Sisi ni ndugu bana, tumetoka mbali.
Hivi Davis, unadhani utakuwa na ushauri gani wa kunipa mimi ambao nikaukubali? Kama ni mtu ambaye unaofurahia matatizo ya mwenzako, wewe utanipa ushauri gani mimi ambao nitaupokea na kuukubali? Aisee, msimamo wangu uko hivi. Simu yangu siuzi. Tusubiri wiki ya makubaliano ifike. Kama nitashindwa kulipa hela yako, ndo tukae tuongee kitu chengine. Ila sijashindwa kulipa hela yako.
Ndio ulivyo siku hizi. Mimi kila nikupa wazo hutaki kulikubali. Wazo gani umekubali mimi toka nimeanza kukupa mawazo hivi siku za karibuni hapa? Kila nikuletea wazo unakataa. Kila nikuletea wazo unakataa. Sasa huu ni urafiki gani ambao wewe na mimi tulionao? Wazo zuri kabisa mimi nakuletea unakataa. Wewe vipi bana?
Mlango ulioingilia naomba ndo utoke huo huo.
Oa, mimi natoka mara moja nenda road.
Unaelekea wapi?
Tunaanza kupangana tena masharti humu ndani. Yaani mimi mwenye nyumba unaniuliza naenda kufanya nini? Yaani nataka sasa nikitoka masharti nikirudi masharti. Ah, naenda kutafuta chakula.
Angalia mezani.
Kwa hiyo mwanangu muona mimi ndo wakula ugali na madaga mchele, uongo? Yaani umeona ukiniletea chakula kizuri nitafaidi. Ha?
Okay, sawa, angalia tena.
Haya ndo maneno sasa. Hii ndo misosi ya kuniletea mimi. Nakula tu wala wako tumbo liniume, maana sikuamini amini wewe.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Wacha nirudishe nilipokitoa na wewe ndo katafute chakula chako unachokitaka.
Wewe subutu.
Sawa baby. Alafu najua hali ngumu sasa hivi, ila niko na shida na 10,000 tu, naomba unisaidie.
Lakini Sofia, mambo yangu mimi hajakaa sawa kabisa. Na kama unavyojua kuna kazi nimefanya bado sijalipwa, yani
Wewe je, angalia mfukoni kwako kuna hela nimekuwekea. Umpe na uende ukanichukue uliponiacha unirudishe uliponitoa, na ufanye haraka.
Baby.
Unasema mdoli unakupa pesa? Sasa hilo ni tatizo kivipi? Ina maana unataka mimi niende nikauchukue pale niutoe ili wewe uendelee kubakia maskini?
Mimi sitaki tu msaada wake tena. Kwa sababu hapo mbeleni ukaja ukataka malipo. Ukihitaji kafara damu, mimi nitaitoa wapi hiyo damu?
Wewe ndugu yangu, huo mdoli basi nipe mimi. Mimi siogopi kitu chochote. Mimi na shida zangu alafu unaniambia habari za kafara sijui damu. Nipe mimi huo mdoli.
Sawa, wewe kama unataka twende tukauchukue.
Lakini una uhakika umesema mdoli unakupa pesa?
Twende huko nyumbani tu pale, twende ukauchukue. Mimi siutaki tena kia Mungu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini hilo swala lako siwezi kulitoa mimi kama mimi. Lazima niwaite walimu ndipo waweza kulifanikisha zoezi lako. Lakini mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Kuwa na imani.
Sawa mtaalamu.
Mwana huruma, mwana huruma, huruma, ae. Mwana huruma, mwana huruma, huruma, Ya assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya binadamu. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya makata makatani kutoka mkondo wa Sumai Jide. Tangu maka na maka. Matatizo yako tangu na maka na maka tumeyaona. Na tulijua tatelemuka kwenye bandari kwa nasaba ya kutaka kusaidiwa.
Ndio.
Tutakupatia mudawa. Mudawa tutakupatia, utapaka kwenye muso wako pamoja na mikono yako. Ukifika pale ulipoweka mimulimuli yako utaweza kuiona. Kuna tatizo mudogo mudogo inasumbua sana wewe, na usipokuwa makini itapoteza kila kitu wewe. Ngoja tukusaidie kijana, lakini usije ukasahau, ukishafanikiwa utaleta shukrani yako kwenye bandari yetu.
Sawa.
We vipi kuja kwangu bila taarifa? Au kwa kuwa nina mahusiano na wewe ndio uje kwangu bila taarifa? Ukikutana na mume wangu utamjibu nini?
Ila Flora, si uniambia kwa mmeo kasafiri yule lakini.
Sawa, nimekwambia kasafiri. Sasa kama karudi jana usiku?
Ah. Anyway, tuachane nayo. Ila Flora, kilichonileta hapa bado ni kile kile Flora. Nimekuelekeza mara ngapi na kuomba msamaha? Ni zaidi ya mara nyingi sana kuelekeza na kuomba msamaha. Flora, naomba nisamehe. Ile message sio za kwangu. Nimekuonyesha kabisa na uthibitisho kamili kabisa kuwa alikuwa anachat na mtu mwingine, sio mimi Flora. Unashindwa kunielewa. Naomba nisamehe Flora, turudie na mapenzi yetu kama zamani, please.
Nilishakwambia kwamba mimi ni mke wa mtu. Sasa nabaki njia kuu. Na wewe yule dada nilokuta message zake kwenye simu yako ndio umpate ukaishi naye.
Ah, Flora, usinielewe ni kitu gani? Nani tena nipigia simu?
Ya binadamu. Shika hii muda. Paka kwenye muso wako, paka na kwenye mkono wako. Utaenda kwenye muduka yako pale ulipoweka mimulimuli yako pale, ukaangalia, utaona mumulimuli yako utaikuta.
Asante sana.
Mudawa yangu naondoka, rudi chini wewe. Binadamu matatizo mingi mingi wewe. Utaenda utafanikiwa. Kisha fanikiwa, mafurushi yangu utakuja kuleta hapa baada ya kufanikiwa.
Sawa.
Unaweza kwenda wewe.
Afu namba ni ngeni. Hello. Safi, nani? Namba imekuja ngeni ndio maana nimeshindwa kukufahamu. Aisha wa wapi? Alafu Aisha nishakwambia zaidi ya mara mbili au mara tatu. Naomba tuheshimiane. Siwezi kuwa na mahusiano zaidi ya mwanamke mmoja katika mahusiano yangu. Mimi nina mpenzi wangu ambaye ananipenda na mimi nampenda. Please. Naomba usinisumbue, sipendi usumbufu na wewe. No, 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 naomba tuelewane, nilichokuelekeza ndio hicho. Sipendi mambo ya kipumbavu kama hayo Aisha, mbona unashindwa kunielewa? Sihitaji. Ah! Mpuuzi nini wewe? Flora, bado niko pale pale. Naomba nisamehe.
Hata huo unaongea na mtoto wa rais, wala unitishi. Ufanye uende.
Flora, lengo la kukataa mpaka watu wengine hawa ni kudiriki kupambania wewe katika mapenzi yetu. Please, naomba nielewe Flora.
Unampambania nani? Huna lolote, naijua hiyo.
Kwa umenisamehe? Umenisamehe Flora? Ah, umenisamehe? Yes! Huyo ndo Flora ninayemjua mimi. Umenisamehe baby?
Sasa sikia. Namba yangu unayo na mimi namba yako ninayo. Utanicheki. Maana hichi kibinti kikishakuja kinaharibu kila kitu. Wewe nenda tu, tutawasiliana.
Sawa. Kwa hiyo
Jay.
Mdoli, kwanza kabla ya yote mimi nilikuwa naomba samahani. Mimi nilikuwa naomba unisamehe turudi nyumbani tuje tuishi tu kama hapo awali. Kwa sababu nimekuja kugundua umuhimu wako ukiwa tayari ushaniacha, umeondoka. Kwa hiyo nipo chini ya miguu yako. Yaliyopita tuachane nayo, tufanye tu yameshapita. Nilikuwa naomba unisamehe, urudi tuishi kama zamani. Kiukweli nina hali mbaya, na hali mbaya inatokana na the way ulivyonizoesha wewe. Sasa hivi nakosa hata msaada kweli kabisa. Mdoli, nakuhitaji katika maisha yangu. Alafu mbona ni vitu vidogo tu na wewe unanuna unazila. Haya si mambo ya kuongeleka tu. Ukweli nakuhitaji.
Sawa Jay, nimekusamehe. Najua kwamba makosa sio jeraha. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Kiukweli Mdoli, mimi nataka unipe nyumba tu niondoe pale. Maana pale imeshakuwa changamoto, kila siku napandishiwa kodi, kila siku vita na mama mwenye nyumba na wenye nyumba yao kwa ujumla. Mimi nilikuwa naomba tu unitoe tu pale, ukanitafutia hata nyumba popote nikaishi. Ila pale ndo ombi langu hilo, nimekuja hapa.
Sawa, hakuna shida. Fumba macho.
Eh? Sawa.
Jay, fungua macho. Angalia nyuma yako.
Mbona mazingira tofauti? Hapa ni wapi?
Kuanzia leo hii ndo nyumba yako.
Kwangu?
Ndiyo. Haya ndo makazi yako mapya.
Hili gari
Kila unachokiona hapa ndani ni cha kwako kuanzia leo.
Pia gari la kwangu. Kwa vitu vyote nitakuwa navimiliki mimi. Ah! Ndio nimejua kuniheshimisha.
Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa zawadi tu. Naahidi kukutunza, naahidi kukulinda.